Mjini, mzee Kipara, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipara, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipara. Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga. Anaishi kama yaya, leo.
Ah, vipi sisteri?
Safi, sijui huko ulipotoka.
Kunapotoka sisteri ni kwema, lakini design fulani moja mbili sio kwema.
Kwa nini?
Unajua kuna mzee mmoja wanamuita mzee Kipara.
Ehe.
Huyo mzee unajua tikeli zake ile za kichawi chawi, alafu design fulani kwenye moja na mbili sio kweli. Sisteri.
Wewe utakuwa umemchokoza yule mzee yule, yani hawezi kuwa kama hujamchokoza afu akakufanyia mambo kama hayo.
Sio kumchokoza sisteri, kwa sababu kwenye moja na mbili yule mzee unajua kaenda kumchawia mwanangu ujue. Alafu dakika za mwisho nimempa ushauri mwanangu ile akatili tala tili tala afuta zake mibange, alafu design fulani yule mzee atakuwa afiki nyumbani. Kipindi natoka ujue mimi nakutana na njiani yule mzee anaanza kunisomea namba ujue. Dakika za mwisho mimi kunisomea namba na mimi mwenyewe sikunywea. Nikamsomea namba. Ila dakika za mwisho yule mzee ujue mimi nitakwenda kumkata na visu nitamkatakata ujue.
Ongea Kiswahili kilichonyooka. Amekusomea namba vipi?
Achana na hizo namba dada yake. Hata mimi jana usiku wenyewe nimelala hizo ndoto nilizoziota ujue. Sio kweli. Yule mzee mimi nimeota nakimbizwa na nyoka afu dakika za mwisho mimi sielewi, afu itakuwa ni yule mzee natoka zangu nje dakika za mwisho.
Yule mzee yule sio mtu mzuri. Yule mzee kwanza hana anapoishi, hana anapo, yani hajulikani anapotoka. Yule ni mtu ambaye hajulikani. Kwa hiyo hapo wewe cha kufanya mdogo wangu, mtafute mtaalamu au twende kwa mchungaji. Unaonaje swala hilo?
Sisteri mimi nikusomee namba. Sasa dakika za mwisho mimi namaliza mchezo. Yaani fitna yote inaisha. Mzee si kwamba yeye namba.
Ehe.
Yeye si namba. Ngoja mimi nimchoree namba.
Sasa wewe sikiliza sasa.
Ngoja nimchoree namba.
Unataka uje bado hatujamaliza.
Nakwambiaje, ngoja sasa tumalize nini? Yaani vita mimi naimaliza kivita mwenye kiuni.
Sasa unaenda wapi hatujamaliza?
Nenda wapi vipi? Nenda wapi vipi? Atakuletea mwenyewe sasa hapo.
Kwa hiyo ndo unaenda.
Ndio kama hivyo.
Vipi? Vipi sasa mbona usemi nini?
Baba, mimi nimekuja, kuna tatizo. Nimekaa mimi na kaka zangu, tukasikia mlango nini unagongwa. Mara ya kwanza nimeinuka kwenda kuangalia nani anagonga mlango. Nimetoka nje hamna kitu. Nimerudi zangu ndani nimekaa. Ile nakaa tu mlango unagongwa tena. Nimeenda hamna kitu. Narudi kaka Sobo akaona nini sasa hivi kama watoto wakigonga, maana tulizani watoto. Kama watoto wakigonga, ngoja niende nikawazuie.
Lenakaa mlango unagongwa tena. Kaka Sobo kainuka ameenda, anaenda hakuti kitu. Karudi. Ila anakaa na yeye, mlango unagongwa tena. Tunamjua kaka T alivyo. Naye ameinuka na jazba zake aenda akawazuie. Anaenda, anasemaje mwenyewe? Kwanza ameenda, anarudi mbio. Tena sisi pale hatukuweza kukaa tena, ikabidi na sisi ni nini? Tuungetela tukimbie. Kakimbia na sisi tumekimbia. Tunakaa vizuri kumuuliza kaka, kuna nini, mbona umekimbia? Yeye anasema mimi nimemwona mtu mweusi kavaa nini? Kavaa kaniki juu hadi chini, sijui amefungwa fungwaje, yani mauzauza tu aliyoyaona. Mtu kavaa nguo nyeusi nyumbani hapo. Sasa mimi nikaona haya maajabu, bora nije kwa baba yangu nimwambie, baba, kama kuna kitu ambacho nakijua kwenye ile nyumba tuambie tuweze kukaa vizuri.
Da! Huyu bwana atakuwa karudi nini?
Jamaa karudi.
Na kama karudi itakuwaje?
Mzee, mbona hatukuelewi?
Hapana. Nyinyi nendeni tu, mimi nitakuja huko huko.
Baba, tuache, wakati wewe ndio umesema jamaa karudi, sasa sijui ni jamaa gani. Nani huyo baba?
Nyinyi nendeni tu, mimi nitakuja huko huko. Nitakuja huko huko nyumbani.
Sasa nikuulize wewe mtoto, kinachokuchekesha ni nini? Kwa maana hiyo hata salamu imekushinda, umefika hapo unacheka.
Sina shida ya salamu yangu kwako, hauna shida ya salamu yangu kwako. Ila haya matatizo yanayotokea katika familia yako ni kama trailer, bado picha lenyewe. Ni kama manyunyu ya mvua, bado mvua kali yenyewe. Gharika kubwa linakuja. Jiandae kutengeneza safina.
Sasa wewe si una kisu mwenye ninacho. Sasa toa hizo mbariga zako uje kunipiga. Wewe unajitia mwanamke. Sasa mimi sio mwanamke mzuri, umenielewa eh? Sasa toa hizo mbariga zako uje kunichoma, alafu uone. Nilijua labda unatoka na panga na chepe na shoka, kumbe unatoka na kisu. Kwa taarifa yako, iko kisu sikuogopi, sikiogopi. Upo sikuogopi. Sasa leo nakwambiaje, nitakuonyesha.
We, Naima, we.
Na wewe tuache. Aya, toka. Tuache na mambo yetu, toka. Ukuitwa. Na we mama, aya kuhusu. Umetukuta hapa, naomba uondoke. Nichome, si mwanamke. Unajiamini? Nichome. Alafu uone. Nashindwa? Ndio nashindwa, nichome kama mwanamke kweli nichome.
Ni nini mnachofanya cha kipumbavu? Ni nini mnachokifanya hapa? Oh, Mungu wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba.
Shu, nikwambie mara ngapi? Sihitaji nitafute tena. Yaani ndio mwanzo na mwisho. Utaniharibia mahusiano yangu na mahusiano mengine mapya mama. Nimekwambia sikutaki. Yaani sikuhitaji kabisa na maanisha. Sihitaji yani kumbukumbu zozote kukukumbuka wewe. Nishakwambia sikutaki, fanya yako. Wewe mimi kwenda kunichanganya na yule mzee Kipala. Nishakwambia naomba nisikilize na kwa umakini, naomba na unielewe pia. Una mahusiano naye gani? Mtu anakupa mpaka hela ya kwenda kupanga chumba na ndio una mahusiano naye. Yaani sitaki kukusikiza kitu chochote. Naomba kaa mbali na mimi mama, nina mahusiano mengine. Naona sasa dalili zako za kuja kuniharibia. Sitaki kusikia na nikikata simu sitaki unipigie tena kwenye maisha yako.
Mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga, anaishi kama yaya, leo
Yaani mtoto huyu akili zake huyo. Kwa hiyo pendo kantega antishe sijui nini. Sawa muonyeshe show. Yaani wewe mambo hayo mimi nishayafanya muda mrefu yani. Kwa hiyo wewe michezo yako ya kitotototo ndio ilete mimi. Kwa sababu ushajua bana blaza katungi nini? Wangu kuonyesha show. Kwa hiyo ukijifunika kwa mwembamba sana kuonyesha show sijui. Hey.
mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so